Karibu Tuzo Online.
Tuzungumzie fahari yako kucheza na Al Hilal, timu kutoka nje ya Tanzania, unacheza nayo ukiwa First League.
Ni fahari kubwa, ni fahari kubwa kwa sababu kwanza tunajifunza wenzetu wako kwenye level ya juu, lakini pia ni exposure, inawapa vijana exposure kubwa, inawapa uzoefu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, limetupa nguvu. Nadhani hiyo pia imechangia leo angalau vijana wamekuwa na confidence kwamba inawezekana kama wakiweka juhudi.
Maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania yamekuwa yakichukua sura mpya kadri ya siku zinavyokwenda. Kila siku unakutana na kitu kipya ambacho kinazidi kufanya mpira wa Tanzania usonge mbele zaidi. Upande wa timu ya taifa tumeshuhudia ikifuzu AFCON kwa miaka hivi karibuni mara mbili, 2019, lakini pia msimu huu ikienda kucheza kule Ivory Coast. Vilabu vya Tanzania kwa misimu hii 6-5, Simba imefanya vizuri, Yanga kuanzia msimu uliopita wamefanya vizuri, lakini pia uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa ukitumika kwenye michuano mbalimbali. Timu za taifa na vilabu vimekuwa vikichagua uwanja huo kuwa uwanja wa nyumbani, sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora, lakini pia amani ambayo inapatikana hapa Tanzania. Ukizungumzia Dar City, ni timu ambayo unaweza ukafikiri labda inacheza NBC Premier League ama NBC Championship, lakini ni timu ambayo ipo First League. Kutokana na maendeleo ambayo yanaendelea katika ligi yetu ya Tanzania, timu hii imekuwa maarufu sana kutokana na kucheza mechi mbalimbali za kirafiki dhidi ya miamba ya hapa Tanzania, Simba, Yanga, Azam. Lakini imekuwa ni bahati kabisa kwa klabu ya Dar City kucheza na timu ambayo inashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka Sudani, Al Hilal ya Ibenge. Siku ya Disemba 2 ndipo ambapo mchezo huo ulifanyika, na siku hiyo timu hii imetoka kucheza mchezo wa kirafiki asubuhi dhidi ya Azam, jioni wakacheza dhidi ya Al Hilal. Azam walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 9, lakini Al Hilal wakapata ushindi wa mabao 3. Rais wa timu ya Dar City yeye anazungumza kwa nini wamekuwa wanafungwa mabao mengi lakini bado wamekuwa hawachoki kushiriki kwenye mashindano mbalimbali, yani mechi za kirafiki zinapokuja bado wamekuwa wakienda hata kama ratiba yao ni ngumu. Kwa mfano hii wamecheza mechi Jumamosi, mechi mbili za kirafiki. Jumapili wamecheza mchezo wa First League dhidi ya African Lyon na wakafanikiwa kupata ushindi. Kwa nini imekuwa hivi?
Kama unavyofahamu, jana sisi tulicheza na Azam na Azam walipata ushindi mnono, ushindi mnono wa goli nyingi, na goli zilifika 9, lazima niseme tu zilifika goli 9. Na tulivyotoka hapo asubuhi saa 2, tulivyomaliza saa 4, tulivyomaliza jana ile asubuhi, tukaenda kucheza na Al Hilal saa 9 alasiri uwanja wa JK, lakini walitufunga goli 3-0. Kwa hiyo Al Hilal, yeah. Kwa hiyo tulifungwa jana, zilifungwa goli karibu 12 tulifungwa. Lakini tunapocheza michezo ya kirafiki na kuangalia makosa ya timu yetu yako wapi, hatuendi kugombania kitu pale, hatuendi kugombania fedha ama kikombe. Tunaenda kuangalia makosa yetu yako wapi. Tunapocheza na wakubwa kuna kitu gani ambacho tunajifunza. Hilo lilikuwa ni lengo.
Yawezekana hii ni rekodi kwa timu moja kucheza mechi tatu ndani ya siku mbili, tena mechi nzito zile, sio mechi mchekea mchekea. Hiyo ndo Dar City ambayo imekuwa gumzo kweli kweli kutokana na mechi za kirafiki, licha ya kwamba inapokea kichapo kikubwa, lakini haichoki na kila siku jina lake linazidi kuwa kubwa. Na ndio maana wanasema hakuna hasara pindi ambapo taarifa inaenda kwenye jamii. Haimaanishi ni taarifa negative ama positive. Dar City wao wamekuwa wakipata umaarufu licha ya kwamba matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye mechi za kirafiki ni vipigo vizito vizito hivi. Ni vizito vizito kweli, lakini kwao imekuwa ni faida kwa sababu brand ya timu imekuwa ikiendelea kukua siku hadi siku. Na wao wanakwambia wamejipanga na wanatamani sana kuona timu yao inazidi kupanda daraja moja kutoka First League kwenda Championship na baadaye pengine tukashuhudia ipo kwenye NBC Premier League.
Mpira umekuwa sana, umekuwa simuona sasa mpaka sisi ambao tupo First League tunapata timu za international kucheza nazo. Maana ukiangalia Tanzania mpira umekuwa kama timu ya First League ambayo daraja ya pili taifa inapata mtu wa Champions League wa Sudan.
Ni sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo hiyo tu inaonyesha ishara kwamba mpira wa Tanzania umekuwa na wenzetu wanatuamini.
Watu wanatamani kuiona Dar City ikipanda daraja kutoka First League.
Na Mungu akipenda, unapo hai na uzima, safari itarudi championship.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana, nashukuru.